Ana mwanangu, nimejaribu kukushauri sana mwanangu, na mimi ninaumia sana kama mzazi ninapokuona kwamba wewe haukai kwa amani. Lakini pia kinachoniumiza zaidi ni namna ambavyo unavyoyapeleka maisha yako. Ana, umetafuta hichi ulichokuwa nacho kwa muda mrefu, lakini pia kimeweza kutusaidia sote. Siwezi kukataa mwanangu, huwa unanunua dawa zangu pindi ninapokuwa naumwa na unahakikisha kwamba ninakuwepo katika afya nzuri. Naumia sana kuona wewe ukiwa unapigana na vitu ambavyo havina msingi. Hivi mama, ndivyo unavyofikiria kweli mimi napigana na vitu visivyokuwa na msingi? Kumbuka mama, mimi nimesimama na Tony kwa kipindi kirefu. Kuanzia Tony akiwa anaanzisha hii kampuni, nimetoa mawazo katika sehemu zote ambazo tulizoenda. Nimeshirikiana na wale ambao wanaofanya mambo ya marketing kuweza kuhakikisha kampuni inakwenda mbali. Na leo hii baada ya kampuni kufanikiwa na kufika mbali, Tony tu aamue hivyo kuchukua mwanamke mwingine tena na kuamua kabisa kuniambia kwamba ananipenda mimi kama dada yake ama rafiki yake. Kwa sababu mwanangu ameamua kuwa mkweli, hivyo ndivyo anavyokuchukulia, na alishakuambia hivyo tokea mwanzoni. Unajua mwanangu, mapenzi hayalazimishwi. Mtu mwenyewe anaweza kuamua kuwa na mtu wa namna gani, na pia unaweza kung'ang'ania kwenda kwa huyo Tony na hiyo ndoa hata isidumu, lakini pia ukakuta Mungu pia amekuepusha na kitu. Wewe wa kwako atakuja tena, anaweza akawa ni mzuri wa kupendeza kuliko huyo Tony. Ni rahisi mama wewe kusema kwa kinywa chako, lakini sio kwangu. Ni rahisi mama wewe kukubali katika akili yako, lakini sio akili yangu mimi Ana. Mama, nimepambana sana. Tena ukiangalia mwanamke mwenyewe ambaye yuko naye hanizidi kitu chochote. Kichwani anaonekana ni mweupe kabisa. Kwa nini akamchague yule? Anashindwa kutimiza matakwa ya mama yake. Mama yake alinichagua mimi kama mwali wake. Sasa kwa nini anashindwa kutimiza jambo hilo? Tony ananivunjia heshima mama. Mwanangu, hebu angalia mambo kwa upana zaidi. Wacha kufikiria hayo unayofikiria katika akili yako, kwa sababu picha na taswira uliyoijenga katika kichwa chako ndio ambayo inakufanya wewe uwe hivyo. Kupambana na rafiki yako hakumaanishi kwamba eti wewe ndo utake kuingia katika maisha yake kwa kiasi hicho. Mwanangu, yawezekana hapo ulipokuwepo labda Tony angeweza kukusaidia zaidi kuliko huko unakotaka kwenda. Angalia usije ukauharibu ugali wako wa sasa kwa kitu ambacho hujui kitatokea baadaye.
Kwa hiyo wamesema mpaka lini tunaweza kumuona? Ina maana Raki bado hajafumbua macho? Ana dalili zozote? Sasa daktari anasema ni mpaka lini? Ama kutokana na vipimo labda ambavyo walivyomfanyia, wao wanaona tatizo kuu liko wapi?
Madaktari wanasema kwamba anaweza kuamka muda wowote, kwa hiyo tutarajie muda wowote Raki ataamka tena, lakini pia tuendelee kumwombea. Mimi najua yule ni kijana hodari, lakini pia ni mpambanaji. Kwa hiyo najua anaelewa kwamba ameacha dadake, hawezi kukubali kuweza kuondoka sasa hivi akakuacha wewe katika sehemu ambayo bado hajapata uhakika maisha yako yatakavyokwenda. Yes, uko na Tony, lakini yeye kama kaka pia bado anakuwa na wasiwasi.
Tony, unanipa tu moyo. Mimi nina wasiwasi. Yaani kama ni kuomba tayari nimeshaomba sala zote na naendelea kumwombea. Sichoki kuweza kuendelea kumwombea kaka yangu kwa sababu ndo kitu pekee ambacho niko nacho. Ndo utajiri pekee ambao ninaomiliki ni kaka yangu. Ninapomwona akiwa na furaha na mimi nakuwa na furaha. Ninapomwona akiwa na amani na mimi nakuwa na amani. Yaani namuombea hata aweze kuamka kesho. Hata tutakapolala na kuamka niweze kupata habari kwamba aliamka usiku.
Hebu niamini Amanda katika hili. Mimi nawaamini sana wale madaktari zaidi ya sana, kwa sababu ni watu ambao wao wamepima na wanaona hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Naelewa kibinadamu ni ngumu kuweza kuzuia wasiwasi, lakini jitahidi, kwa sababu yani wewe hauna uhakika hata na Mungu wako unayemwomba. Mimi nakuhakikishia Raki atarejea tena katika majukumu yake ya kawaida. Huwa na amani na kuwa na imani.
Peter, hebu angalia maisha yetu, namna ambavyo tulivyokuwepo shuleni, tulivyokuwepo na furaha. Lakini sio wewe, sio mimi, wote tunaishi tu kwa tabu. Na mimi ndo maisha yangu yameharibika kabisa.
Sikuwahi kufikiria kama siku moja ningeweza kufika hapa. Niliamini siku zote ningeweza kuwa na mali na kuweza kumiliki kila ninachokitaka. Kiukweli nilikuwa na nguvu. Alafu imenifikisha wapi? Sasa hivi nimekuwa tena mkimbizi katika nchi yangu mwenyewe. Na nawakimbia watu ambao nilikuwa nao karibu kabisa.
Lakini Maria, swala hili ambalo wewe umeenda kujitafutia ni swala gumu sana. Kulikuwa kuna ulazima wewe kuweza kumpiga yule kijana risasi. Zaidi sana ungeamua kumtumia, ungeamua kuweza kumfanya vile ambavyo unavyotaka, kwa sababu tayari yuko kwa Bwana Tony. Basi wewe ungeweza kutumia kuweza kupata deal zote zilizoko kwa Bwana Tony, lakini wewe umeleta hasira imekutangulia mbele. Angalia sasa, tunatafuta passport, mtu wa passport hayupo, eh? Ameenda likizo. Yule ambaye amezoeaga kunifanyia maniaje hayupo. Sasa unafanya nini? Utaishi huku msituni mpaka lini?
Hivi unadhani kwa wakati ule nilikuwa nafikiria kitu kama hicho? Peter, ni rahisi wewe kusema kwa sababu haukuwepo katika mchezo. Lakini mimi tayari nilikuwa nimeshafanya maamuzi na naona kila ninachokifanya ni cha usahihi. Natamani kama ningekuja kwako na kuweza kuzungumza nawe, labda ungeweza kunipa mawazo zaidi. Sasa hivi sina kitu chochote ambacho nimebakiwa nacho. Hivi unajua tunavyozungumza hivi wazazi wangu wako vijijini huko. Wako kijijini huko wanaliwa na mchwa. Kwa sababu ile nyumba ambayo iko kule kijijini ni mbovu kuliko maelezo. Na hawakuwa na pesa hata ya kuweza kuikarabati. Kila kitu kimechukuliwa na Bwana Tony.
Unachotakiwa kukiomba ni kwamba huyo bwana aweze kupona na aweze kurejea katika kazi zake. Yule bwana alikuwa anakupenda kweli? Bado una njia ya kuweza kuitumia. Unaweza kumlaghai tena kwa mapenzi ukamrudisha katika himaya yako. Angalia namna gani ya kuweza kufanya. Lakini huku kukimbia, huku unakoelekea ni wapi? Unaelekea wapi bila pesa? Nani ataenda kukusaidia huko unakokwenda? Maria, hebu fikiria bwana. Mimi mwenyewe nimeshaanza kufikiria baada ya kusikia Amanda yuko na huyo bwana Tony, naona kama anaweza kuniingizia mali. Badala ya kumtumia Zakala ambaye Zakala alikuwa mbabaifu, nikamtumia Amanda. Najua alipata maumivu kutokana na kile nilichokifanya, lakini ana moyo wa kibinadamu. Unajua, najua weakness point yake iko wapi, kwa hiyo naweza kumtumia tena.
Mimi naona mimi na wewe ni watu ambao tumepoteza. Hatuna chochote ambacho tunaweza kusaidika. Yaani baada ya yale yote uliyoyafanya kwa Amanda, unafikiri kwamba ataweza kukubali? Basi Peter, wewe utakuwa una magic power katika mikono yako na katika kinywa chako. Lakini mimi ni kama vile sielewi. Naona tu nikijitokeza gereza litakuwa linaniita. Na hapo nitakuwa nimemalizia maisha yangu. Huyo Ziakala naye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao nilitaka kulipa kisasi kutokana na maneno aliyokuwa ananipa. Lakini nimeamua kumwacha tu. Gordon ni mume wangu, nakuomba uweze kufanya kitu kwa ajili ya binti yetu. Sijui huku aliko amekula, sijui atakuwa amejidhuru. Yaani hapa nilipo, yaani napata wasiwasi mkubwa sana. Maria ni mtoto wangu pekee, ni msichana wangu pekee. Nilitamani kumwona mambo mazuri akiwa anafanyika katika maisha yake. Nilitamani kuweza kumwona akiwa anaenda mbali. Sikutamani kumwona akiwa na mwisho wa namna hii. Inaniumiza sana.
Mama Maria, hakuna kitu chochote ambacho nitakachokikifanya kwa sababu kwanza sina pesa. Connection ambazo nilikuwa nazo tayari nimeshazipoteza zote. Unategemea niweze kufanya nini? Mama Maria, mtoto amelilia wembe, nimempa uweze kumkata. Siku akirealize mistakes zake alizozifanya, nadhani hapo ndo itakuwa mwanzo wa yeye kujifunza. Jela sio sehemu mbaya sana, na hawakai wanyama, wanakaa binadamu.
Hivi Gordon, kweli kabisa unakubali mtoto wako aende akafungwa gerezani? Unakubali damu yako iweze kwenda kufungwa gerezani? Yaani Gordon, unataka kuniambia hata yule mwanasheria ambaye ulimwamini sana na ulikuwa ukimpatia kazi mbalimbali hawezi kumsaidia Maria? Najua Maria alichokifanya ni hasira, ni uchungu aliokuwa nao, ni mawazo mabaya aliyokuwa nayo katika kichwa chake, lakini bado ni mtoto wetu. Hatuna mtoto mwingine tena Gordon. Natambua hatuna mtoto mwingine, lakini mtoto huyu sasa amekuwa mkubwa na kuota mbawa. Sina namna ya kuweza kumsaidia, na kiukweli ningekuwa nayo, bali bado pia nisingeweza kumsaidia kama baba. Natamani Maria aweze kujifunza kupitia magumu ambayo anayopitia, kwa sababu yatamjenga na kuwa mtu mwema zaidi. We utaona atakuwa ni mtoto wa kipekee.
kutokana na kule ambapo tulivyomlea na kumpatia kila kitu, kumbeba kama yai, kumkingia kifua. Sasa hivi yeye ndo atasimama katika hiyo nafasi kujikingia kifua.
Yaani dada, unasubutu kukaa hapa kweli wakati mama yetu amekaa huko nyumbani? Siku zote ikiwa nawaza wewe huko unapambana huko Ulaya. Kumbe uliwahi kurudi huku muda mrefu kabisa na ukaja ukaishi na mwanaume na baadaye tena mkaachana ukaja ukakaa huku hoteli. Kwa nini usirudi nyumbani dada? Kwa nini unashindwa kumsaidia mama? Kwani mama alikukosea kitu gani? Yaani wewe unaenjoy maisha namna hii wakati mamako anateseka? Sasa umenitia hapa mimi nini? Kuja kufanya nini? Kuja kuangalia namna gani unavyotapanya mali zako? Amaya, ina maana mimi nilikuwa sitakiwi kuendelea vingine na maisha yangu. Nilitakiwa kukaa tu na kuwaza mzazi wetu atakula nini, ata nini, atavaa nini, ata nini. Mimi ni nani ambaye amewahi kunifikiria? Hebu niache bwana. Nimekuita hapa kwa sababu nilitaka kukuona. Habari za maisha yangu wewe hayakuhusu hata kidogo. Na kabisa, kama mmekaa mnafikiria kwamba eti pesa niliyoenda kutafuta ni kwa ajili ya kuwajengeeni nyumba na kwa ajili ya nyinyi mle, hebu sauni hilo. Umesahau mama alivyokuwa ananichukia? Zakala, mzazi ni mzazi. Lakini pia usisahau kipindi kile ulikuwa mkorofi sana. Mama alikuwa anakufundisha tu adabu, lakini sio kwamba alikuwa anakuchukia. Mbona katika kipindi ambacho ulikuwepo nje alikuwa anakukumbuka na kukutaja kila wakati. Nilidhani dada yangu ungeweza kurudi nyumbani na kuja kuneemesha neema ambazo ulizopata nyumbani, lakini kumbe wewe uko hapo unakula starehe. Mama hata dawa ya kununua hana. Hivi unajua mama anauma, yuko hospitalini. Hebu niambie, umenitia hapa nini bwana? Mimi niondoke zangu, narudi leo leo kijijini. Nilikuita Amaya mdogo wangu, nikadhani kwamba bado akili zako zimebadilika, lakini unaonekana bado una akili za kitoto. Sasa kwa taarifa yako, kama umeamua kuendelea kukaa na huyo mama, kuendelea kumlelea, endelea kumlelea, endelea kukutukana matusi vile anavyoweza. Lakini mimi Zakala sitowahi kusahau. Sitowahi kusahau mateso ambayo tumepitia baada ya baba yetu kufariki. Mamangu mimi alishafariki. Sasa huyu aliyekaa mama wa kambo ana watoto wake waweze kumhudumia. Mnategemea tena Zakala aje ajenge nyumbani kwa watu? Mtakaa mtasubiria sana. Kama uko tayari kuweza kuungana na mimi dadako, njoo tutengeneze maisha yetu. Lakini kama uko bado unang'ang'ana na mama wa kambo kusema mama ni mama, endelea. Wachana na mimi. Lakini aliomba msamaha. Na mtu akiomba msamaha huwa anasamehewa Zakala. Aliomba msamaha baada ya kuwa mbovu, baada ya kuwa atembei. Mbona alivyoomba msamaha kurudisha zile mali alizochukua za baba? Mbona alivyoomba msamaha hakuturudishia ile shule ambayo tulikuwa tunasoma? Mbona alivyoomba msamaha hakukuomba msamaha kwa kukukatisha masomo? Hebu nenda bwana. Wewe kama umeamua maisha yako yawe maskini, siwezi kukulazimisha. Mdogo wangu, nimekuachia nafasi uweze kujifikiria. Na nauli nitakupatia kurudi kijijini, lakini chonde chonde usije ukamwambia huyo mama mahali nilipo. Yaani Ana amechanganyikiwa. Hivi unajua kabisa, yani Tony amemwambia wazi hawezi kumpenda, hawezi kumtaka. Ana amechanganyikiwa. Hajui ni kitu gani cha kuweza kufanya. Licha kunikasirikia mimi eti kwa kuwa msaliti, lakini ana hali mbaya zaidi. Hana ofisini akikaa, yani anaona tu vitu vya ajabu ajabu. Sasa hivi anataka kuja kupambana na huyo msichana pindi atakaporudi. Akumuingiza katika payroll, unajua amekuja Tony akasemaje? Arudishwe hata kama kufanya kazi alipwe. Lakini Imelda anawezaje kulipwa wakati hajafanya kazi yoyote? Alikuja siku ngapi hata kujifunza vizuri? Ndo hiyo tena tukio likampata kaka yake. Ama Tony anamlipa tu kwa sababu Tony ni bosi mzuri, anataka kumsaidia. Kwa sababu sasa, hebu niambie, sisi tunakaa siku moja tu lakini tunapigiwa kelele kama kitu gani? Mtu anaweza kukaa siku zote hizo hata kama ndio anauguza kaka yake. Ingekuwa ni ofisi nyingine, angeweza kuruhusiwa kweli kukaa muda wote huo na bado akalipwa?
Kila siku mimi nasemaga jamani, nyinyi watu, hebu lilieni bahati, lilieni kubahatika. Tony amempenda ule mwanamke tena kwa moyo wake wote. Wewe anampa tu pesa hivyo, hajafanya hata kazi. Wewe nani anaweza kukupatia pesa? Wewe umekaa siku moja, mamake Tony alitaka kukumeza. Lilia bahati. Yaani unapoomba Mungu sugua magoti, mwambie Mungu nijalie bahati. Nijalie watu ambao wataweza kuniinua na kunishika na kunivusha, kunipeleka kama Ana na, kama huyu Amanda anavyopelekwa. Usinipe mikosi kama anayopewa Ana.
Na kweli jamani, ukiuliza hautopata majibu. Unaweza
Hicho unachosema ni kweli. Tunaweza kuungana na kuweza kumuomba Bostoni.
Unajua, wezekana Ana alikuwa afikishi mawazo yetu kwa bosi. Yawezekana alikuwa anayachichia tu kwa chini. Alikuwa anajua kwamba hii kampuni itakuja kuwa ya kwake na Tony, atatajirika. Lakini angalia sasa, amepigwa pangu pakavu, paka pakawa.
Amanda, una uhakika kwamba uko tayari kuweza kwenda ofisini? Bado unaweza kuendelea kupumzika mpaka pale akili yako itakapokuwa vyema, kwa sababu huwezi kwenda ofisini wakati hujisikie kuwa katika ile ofisi.
Nimeshakaa nyumbani vya kutosha. Sioni sababu ya kuendelea kukaa nyumbani, Tony. Hata nikikaa hapa, Raki bado hatoamka. Kwa hiyo ni bora tu nikaenda kazini nikafanya kazi, angalau nitakuwa bize, nitachoka. Nikirudi nyumbani naweza kupumzika vizuri kuliko kukaa hapa, usingizi hauji, sina chochote ninachokifikiria zaidi ya Raki. Ni bora tu niende ofisini, labda nikichangamana na wale watu wa ofisi tukafanya kazi kwa pamoja, basi akili inaweza kukaa sawa.
Kama unasema hivyo, hakuna shida, lakini mimi nataka ujisikie amani, kwamba unaenda ofisini ukiwa unajisikia amani, sio kwa sababu umelazimishwa, ama sio kwa sababu unaona pale ni sehemu ambapo utaenda kurelease stress zako. Unaweza ukafika pale ofisini ukakutana na kitu ambacho kikakuuzi zaidi. Are you sure?
Yes Tony, 100% niko sure. Nataka kuwa katika ile ofisi, nataka kuendelea kujifunza mpaka pale kakangu atakapoamka.
Okay, no problem. Lakini nataka uniahidi kitu kimoja. Hautokaa kwa uchungu. Utakuwa na imani, utakuwa na matumaini na utakuwa ukimwombea kwa ushujaa Raki, zaidi ya kuonyesha watu kwamba wewe una uchungu kupitiliza.
Yeah, I promise. Nitakuwa na amani na pia sitokaa kwa uchungu. Najua ile ni sehemu ya biashara, siwezi kwenda kukaa kama sehemu ya msiba. Usijali kuhusiana na hilo Tony. Tunaweza kwenda sasa.